Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari nilizonazo hii leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young African, sintofahamu inayoendelea, wengine wakisema kwamba ni bundi anaendelea kuzurura mitaa ya Jangwani, na jambo hili limehappen ni kati ya kocha mkuu wa Yanga Nassredine Nabi, lakini pia na kocha msaidizi Cedric Kaze. Yes, kama picha ambavyo inaonekana watu hawa wawili wanaingiliana majukumu, yaani kocha msaidizi anataka afanye kazi kama kocha mkuu. Ni jambo ambalo linazidi kuzua gumzo. Nadhani kama tunavyofahamu kwamba Nassredine Nabi ni kocha mkuu wa Yanga, lakini pia Cedric Kaze amewahi kuwa kocha mkuu wa Yanga, ila sasa ni kocha mkuu msaidizi au kocha msaidizi. Jambo la kukumbuka kwanza, tukumbuke kipindi kile wakati Cedric Kaze akiwa kocha mkuu na Juma Mwambusi akiwa kocha msaidizi, kitu ambacho kilidaiwa kwamba kilimuondoa Juma Mwambusi ndani ya Yanga ni kwa sababu ya Cedric Kaze kutaka kumtumikisha zaidi Juma Mwambusi ambaye aliwahi kuchukua nafasi hiyo kama kocha mkuu wa Yanga, lakini ikawa kwamba ana sifa za kuwa kocha mkuu, lakini Cedric Kaze akawa anataka amtumikishe zaidi kuliko heshima ambayo alikuwa amepewa na upande wa Yanga, kitu ambacho kilipelekea Yanga Sports Club kuamua kwamba inapaswa mtu mmoja ampishe mwingine. Ndipo Juma Mwambusi akaamua kwenda pembeni na kuyaachia majukumu hayo yote aendelee kuyafanya kocha mkuu Cedric Kaze. Na sasa jambo hilo linaendelea kutawala upande wa Yanga, ambapo inadaiwa kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo Cedric Kaze anayaingilia, lakini yanapaswa kufanywa na kocha mkuu Nassredine Nabi. Ni jambo ambalo limekuja kuzua gumzo na utata ndani ya klabu ya Yanga baina ya viongozi hao wawili wa timu hiyo kuingiliana kimajukumu. David Kampista ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa East Africa Television ameposti picha kama ambavyo inaonekana, na chini ameweka caption akielezea jambo hilo. Anasema hivi: nyie, kwani Cedric Kaze na Nabi Mohamed kipi kinaendelea huko? Tuchambue. At Ibra Kasuga, at Abisai Steven, at Omar Majan. Yes, kwamba kuna sintofahamu inayoendelea upande wa Yanga. Ndipo mashabiki nao wakaamua wazungumzie jambo hilo, huku wengine wakisema kwamba ni watangazaji au wachambuzi ambao wanaamua kutibua mambo ambayo sio ya ukweli, ili hali kuivuruga klabu ya Yanga kwa sasa. Nikianza na comment ya kwanza, huyu anaitwa Mbalaka 1 anasema hivi: hiyo ni picha tu na inakuonyesha kuna mwingiliano wa majukumu. Anaweka emoji za kucheka kwamba ukiangalia hata picha yenyewe ni kama wanaingiliana kimajukumu kama ambavyo inaonekana. Lakini pia huyu anaitwa Makolap anasema hivi: mmetoka kwa Aucho mnakuja kwa makocha sasa. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Elias Luyagaza anasema hivi: mkitoka kwa makocha muhamie kwetu mashabiki wa Yanga, maana bado hamjaridhika. Mlianza na fair competition mkaja kwa Aucho, sasa hivi mpo kwa makocha, mtakufa na njaa bila. Lakini pia comment ya France Ferdinand anasema hivi: hakuna kinachoendelea, waandishi wa michongo. Joseph John Gayawa anasema hivi: watu wanakosa vya kujadili, wanatengeneza propaganda. Lakini pia John Viva anasema hivi: ni swala la muda tu bro, sio rahisi kama tunavyoweza kufikiria. Watu wawili wenye uzito karibu sawa, sio rahisi kutokupishana kwenye baadhi ya vitu. Kikubwa watulie na kuangalia ni kipi kina manufaa kwa Yanga zaidi kuliko kujifanya hawaoni. Lakini pia komenti za mwisho mwisho ambazo tunamaliza nazo, huyu anaitwa Pele Moma Molab 3 anasema hivi: mmeshindwa kwa Daktari Aucho, mmekuja kwa makocha. Chimpe Lep HB anasema hivi: kinachoendelea ni kwamba wamekutwa wakimlawiti baba yako mzazi, it's so sad. Anaweka emoji za kulia kidogo. Ni comment ya kushambulia aliyeweka post hiyo ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa East Africa Television. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Riz Lom anasema hivi: stories za uongo na wewe unaandika, yani nyie wachambuzi wa nchi hii, alafu anaweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Shukla Lamek anasema hivi: hakuna kinachoendelea. Hizo ni baadhi ya comments ambazo nimepitana nazo kupitia posti ya David Kampista. Ni kwamba anamaanisha kwamba kuna sintofahamu kati ya Nassredine Nabi lakini pia na Cedric Kaze, wanaingiliana kimajukumu na ni kitu ambacho muda sio mrefu litakalofahamika litafahamika na lipokee kama ambavyo utalifahamu au litakavyofahamika.
Kupitia post hiyo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.